Nimekuja kuongea na Mwafrika ambaye sasa hivi amehamisha maisha yake kwenye mtandao wa TikTok. Hasa sisi ambao tupo hapa Marekani, Kanada, Australia na nchi zingine za huku Ulaya. Huku Marekani na Ulaya kuna mambo mengi sana ya kufanya, sasa hasa ya maendeleo, lakini mmehamisha maisha yenu kwenye mtandao wa TikTok. Kijana anapoteza muda wa masaa 4 yupo live kwenye mtandao wa TikTok. Mama anaacha kufanya kazi nyumbani, anapanda kwenye mtandao wa TikTok kuongea na mashoga zake, kukaa live muda mrefu sana na kusahau kama yeye ni mama wa familia. Baba anapoteza muda mwingi sana huko TikTok kwenye magrupu live kudiskasi mambo ya familia yake. Mama anadiskasi mambo ya nyumbani kwake. Naleta vitu vya ndani kuvileta kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni hasara kwa Waafrika ambao tulokuja huku Marekani na sehemu zingine. Wale ambao wamebaki Afrika watatucheka sana baadaye wakiona mambo yetu tunayoyafanya, vitu ambavyo tunavyofokasi navyo, na sisi tumekuja kwenye nchi ambazo zina kazi, zina mambo ambayo yanaweza katufanya tuwe bize, tupate hela, tutengeneze future ya familia zetu, watoto wetu, wazazi wetu, na hata hivyo twende manyumbani kwetu tulijenge taifa. Wewe Mtanzania unaweza ukajenga taifa la Tanzania, na mimi Mkongomani naweza nikajenga taifa la Kongo, Mrundi, mtu kutoka Rwanda hivyo hivyo. Lakini mnapeleka mambo binafsi, private conversation kwenye mitandao ya kijamii. Chochote ambacho kinachoenda kwenye mtandao wa kijamii kinabaki kwenye mtandao wa kijamii. Hivyo vizazi na vizazi, watoto wako, wajukuu zako watakuja kuona ulokuwa unayafanya hapa Marekani kwenye akaunti yako. Na hata hivyo kuna wengine wana download video zako kuziposti kwa sababu umejiaibisha wewe mwenyewe. Kutumia mtandao wa kijamii siyo kitu kibaya, lakini sisi wa Afrika tunaokuja hapa Marekani tunautumia vibaya huu mtandao wa TikTok. Sio mtandao mbaya hata kidogo, ni sisi tunautumia vibaya. Unaposti mavideo unacheza, una nguo, nguo ni chache. Unaposti vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba yako. Mmegombana na mke, mmegombana na mme wako, unaenda kuposti kwenye mtandao wa kijamii kama TikTok, kitu ambacho kitabaki huko kwenye mtandao, na hivyo unaharibu maisha yako ya kesho, unaharibu reputation yako wewe pamoja na kizazi chako ambacho kitakachokuja. Tumieni mitandao ya kijamii, hamjakatazwa, lakini acheni kupeleka private conversation. Acheni kukaa TikTok kuongelea mambo ya ovyo sana. Na nisikitisha sana mimi Mkongomani mzalendo, nategemea vijana wa mama mshughulike na yale ya familia zenu, mshughulike na yale ambayo yanaweza kawasaidia kwa kesho. Tulitegemea tutengeneze watu ambao wanaweza wakaenda wakakomboa nchi yetu ya Kongo. Tulitegemea kwamba tunaweza tukatengeneza madaktari, tunaweza tukatengeneza watu ambao wanaosomea siasa wakaenda kuchukua nafasi kubwa huko Afrika kwenye nchi zetu, lakini tumetengeneza vijana ambao hawana future, hawana idea, vijana ambao wanashinda kwenye mitandao ya kijamii, wamama ambao wanafanya nguvu zao zote ndoa zao ziaibike na familia zao zionekane hazina kitu chochote. Kupeleka kitu ambacho kipo ndani ya nyumba yako, vurugu yoyote ambayo ulokuwa nayo nyumbani ni upumbavu na ni ukosefu wa maarifa. Mtandao umekuja kwa wale watu ambao walienda kazini wakachoka sana, waje nyumbani waangalie kidogo vile ambavyo vipo mtandaoni ili ku refresh mind zao. Ndio maana ukiangalia kwenye hii mitandao ya kijamii, wazungu wanatumia mitandao hii kwa akili, na ndio maana watu ambao wanaopata hela nyingi kwenye hii mitandao ya kijamii tena ni wao. Watu ambao wana makampuni makubwa, sisi ni wafanyakazi wao, ni hao hao wazungu.
Wanaletaga vitu kama hivi kutu distract sisi. Sisi tunaanza kuchukulia kama sisi ndo tulofungua huo mtandao, wao wanapiga pesa. Taifa na vijana wa Kikongomani mliokuja hapa Marekani, focus sana na mambo ya kufanya ya kazi na kuangalia nini ambacho mnaweza mkakifanya sasa cha maendeleo. Msipoteze muda mwingi kwenye mitandao ya TikTok. Msipoteze muda mwingi mkiongea masaa manne matano huko kwenye hii mitandao. Mnapoteza muda na time is money. Na acheni kuposti mambo ambayo mtajutia baadaye kwenye mitandao ya TikTok kwa sababu mpate like na comment. Nasikitika sana napoona vijana, mama, baba, watoto wanashinda kwenye mitandao ya TikTok. Badala ya kuchukua fursa, labda mnaweza mkawa na fursa huko kwenye hiyo mitandao kutangaza biashara, kutangaziana taarifa ambazo zimetokea maeneo mbalimbali, kujulishana nini kinachoendelea kwenye community yetu. Mnatumia mitandao hii kutumia picha za ovyo, maongezi, matusi, kuaibishana, kutukanana. Ni mambo ya aibu sana. Ni mambo ya ovyo ambayo yanaonyesha sisi ni weak people. Tuamke wa Afrika, tuamke wa Kongomani. Naongea na nyinyi kwa siku ya leo. Tutumie mitandao ya kijamii kwa akili. Tumekuja Marekani kutafuta pesa na tuhakikishe kilichotuleta huku tumekifanikisha, ili kesho wale ambao wanaoishi Afrika wasitucheke. Unajua wale wa Afrika wanatumiaga mitandao hii ya kijamii kwa upande wa talenti zao, wafanya mziki, watu ambao ni comedian na mambo mengi sana ya kibiashara. Sisi tuna focus sana na kutukanana ili tuonekane tu, kuposti vitu vya ovyo ili tupewe like. Hii ni anguko la Mwafrika ambaye amekuja hapa Marekani kutafuta maisha, na mzungu alituleta hapa, alijua akituleta hapa sisi sote tutapotea, na idea zake nafikiri zimeanza kuonekana, maana vijana sasa hivi hawapo serious tena na maisha. Vijana sasa hivi wamejisahau, wamefika, wakienda kazini, wakipata cheki, wakinunua kitu chochote, wanaona wao wamemaliza, hapa ndio kwao, na hawana haja ya kutafuta utajiri, hawapendi pesa. Wanaweza wakapenda kuwa matajiri, lakini hawana mbinu za kufanya mambo ambayo yanaweza kawafanya pate pesa au wakomboe familia zao ziwe proud na kile ambacho wanachokifanya. Mimi nasikitishwa sana na mambo ambayo yanayopitikana huko kwenye mtandao wa TikTok. Tumieni mtandao wa TikTok vizuri, sio kujiaibisha, kutukanana, na mnaenda kuonekana watu wa ovyo pale mnapoenda huko kwenye mitandao ya kijamii. Na wale ambao wana akili wanajua nini ambacho tunachoongea. Mimi naitwa Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Production, kuwatahadharisha ninyi wa Afrika mliokuja hapa, amkeni, fanyeni mambo ya maendeleo mpate pesa, fanyeni siri zenu za ndani zibaki za ndani, siri za familia zenu zibaki za familia zenu, siri za miili yenu zibaki za miili yenu, ili muheshimiwe leo mpaka na kesho.